Naam, baada ya kampeni za kukata na shoka na za aina yake katika mkoa wa Mwanza, kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatimaye zimebisha hodi Simiyu na Mara.
Hebu twende Samia Lamadi. Samia! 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 Dr. Samia oye!
Dr. Samia anaendelea kuitikisa kanda ya Ziwa na kanda ya Ziwa imetikisika na kuitika. Na hapa ndipo Lamadi, Busega.
Karibishe wilaya ise ya Busega. Otobeke kicha mihayo ya wizano. Mabarabara gawize, sibitali bamayo tuleyo byala bila shida. Tunamkaribisha mama, napenda kumkaribisha Mama Samia katika wilaya yetu ya Busega. Ni mama mshupavu, mama anayependa maendeleo, mama anayejali wanyonge, habagui. Ni mama tunayempenda sana.
Lamadi ameleta stendi ambayo inatarajia kujengwa kubwa, na vile vile maendeleo sehemu nyingine mbali ambazo zinahitajika, kwamba mama ni mama, kwamba mama anapoitwa mama ana huruma yake. Kwa hiyo tunaomba kusonga mbele, tuongeze leo tuongeze maendeleo mazuri zaidi na zaidi.
Ukiangalia shule kwa kweli tunafurahi sana, wanafunzi sasa hivi wanasoma kwa nafasi kabisa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kwa Mama Samia, amefanya mambo makubwa sana Tanzania.
Wilaya ya Busega inamwamini sana mama kwa miradi mikubwa ya kimkakati anaendelea kuifanya mama. Tunaamini katika kipindi kijacho mama atapata kula nyingi za kishindo zisizomisirika. Tuna imani kubwa na mama, na hata haya maneno unayosikia ni wivu tu. Mama amepiga kazi na tunamhitaji tena kwa miaka 5 mingine.
Tutaendelea kwa kasi ile ile na huduma za afya. Tutajenga vituo vya afya zaidi, tutajenga zahanati zaidi, na tunakwenda kuboresha hospitali yetu ya wilaya, kujenga jengo kubwa la mama na mtoto ili huduma za mama na mtoto ziendelee kwa kiasi kikubwa. Mimi ni mama, najua masuala ya kujifungua kazi yake, huduma zinazotakiwa. Kwa hiyo naweka nguvu huko kwa mama na mtoto. Lakini la pili, tutakwenda kuongeza shule za sekondari na shule za msingi, tunakwenda kuziongeza pamoja na vyuo vya VETA tunakwenda kujenga ili vijana wetu wa wilaya hii wapate mafunzo ya ufundi, waweze kujiajiri na kuajiriwa. Vyote tunakwenda kuvijenga. Lakini ukija kwenye maji kazi kubwa sana tumefanya, na tunatambua kwamba baadhi ya maeneo kuna miundombinu ambayo imechakaa na inahitaji kufanyiwa kazi. Naongozana na waziri wa maji, amesikia hiyo kazi tunakwenda kuifanya. Samia Suluhu akiahidi anatekeleza. Nilitenga fedha za kujenga soko hapa Lamadi. Ni uongozi wa halmashauri, madiwani wanabishana Lamadi au Nyashimo, Lamadi au Nyashimo. Soko lile halikujengwa, lakini ahadi yangu iko pale pale, madiwani watakapoelewana. Na wakati ule ahadi yangu ilikuwa ni kujenga soko lile hapa Lamadi. Ndiyo ahadi niliyoiweka, soko hapa Lamadi. Kwa hiyo kama hakuna eneo, madiwani watakuja kukaa na kuzungumza, Lamadi hakuna eneo, soko liende eneo jingine. Lakini ahadi niliyoitoa ilikuwa ni soko hapa Lamadi. Stendi ya mabasi kule Nyashimo, stendi ya mabasi kule Nyashimo. Kwa hiyo kupitia mradi wa TACTIC tukishirikiana na serikali tunakuja kufanya yote mawili.
Wagombea ubunge katika mkoa wa Simiyu wapo tayari kulitumikia taifa. Wanachosubiri ni kuwapatia ridhaa tu waanze hiyo kazi.
Tuna mradi mkubwa wa mabadiliko ya tabia ya nchi, mradi wa mkoa wa Simiyu utakao gharimu bilioni 440. Mradi huu Mheshimiwa Rais, mgombea wetu wa urais, mradi huu umeshaanza, na wewe tarehe 19 Mwezi wa 6 2025 ulituwekea jiwe la msingi pale Nyashimo, na sasa kasi iko pale ni kubwa, na wananchi wana matumaini makubwa sana na mradi ule. Na leo hapa nimemwona Aweso ameniuliza mradi ule unaendeleaje, na mimi mheshimiwa mgombea wetu wa urais nakwambia mradi ule unaendelea vizuri, 24 hours wakandarasi wapo kuhakikisha kwamba time uliowapa ya mwezi wa 6 mwakani wawe wamekamilisha mradi. Mheshimiwa mgombea wa urais, mradi huu utakapokamilika, wananchi wa jimbo la Busega wote wanaenda kupata maji, kwa sababu mradi huu unaenda kupita katika vijiji 42 na ndio utakuwa mwarobaini wa maji hapa Busega.
Itakumbuka kwamba mwezi wa Juni mwaka huu 2025, Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara ya kikazi ya siku 4 katika mkoa huu wa Simiyu. Pamoja na kazi nyingine, alifungua mradi wa maji hapa Lamadi, wilaya ya Busega, pamoja na kuweka jiwe la msingi mradi wa maji ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi Nyashimo. Baada ya Busega Simiyu, Dr. Samia Suluhu Hassan sasa anabisha hodi mkoa wa Mara na hapa ni Bunda.
Napoingia Mara, nimeamua kuanza na wilaya hii ya Bunda. Lakini mapokezi ndani ya mkoa Bunda mmeonyesha dalili njema. Kwa kweli Bunda, kwa kweli mmefunika, asanteni sana.
Kama ilivyo ada, Dr. Samia akiwa mgombea mwenye sifa, haiba na mvuto wa kipekee, anapokelewa na umati wa wananchi.
Zinazidi kuboresha huduma za kijamii, mashule, hospitali, yani Samia Samia. Nisiwe mwongo, maisha ametunyokea. Sasa hivi vijana tunatuma na ya kutolea. Ameitangaza nchi kupitia Royal Tour. Nchi zote duniani Tanzania wanaijua. Pasapoti na michezo, usinywe matafu. Amejenga na viwanja vya mpira wa kikapu. Michezo unaweza ukavuka mpaka ng'ambo, ukawa kama
Upo mradi wa kujenga bomba la chuma kutoka pale Migungani kwenda mlima Kaswakwa. Huo utadhibiti upotevu wa maji, gharama yake bilioni 1.5. Kwa sababu zile 13 umetupa, tuna imani utatupa. Na wanawake wa jimbo la Bunda mjini, wanawake wa Bunda, ndo mwanamke mama unaenda kumtua, kwa sababu umedhamiria, kwa sababu unawapenda, kwa sababu unawajali.
Tumepata hospitali ya wilaya, ilikuwa haijapata hela, umeipa hela nyingi sana. Sasa hivi tumepata milioni 900 na kitu, inaenda kumalizika. Tunaomba ukiwa madarakani, aidha wewe ukipata nafasi uje uifungue, sasa iko tayari.
Mgombea wetu kwa kweli, jimbo la Mwibara umetutendea haki sana. Sisi tunakaa kando kando ya ziwa Victoria. Baada ya samaki kupungua ndani ya ziwa Victoria, wavuvi umetuletea boti, lakini umetuletea na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Nani kama mgombea wetu Mama Samia?
Ithibati hiyo ya wabunge kwa Dr. Samia inadhihirishwa na kuungwa mkono na makada wa CCM.
Maeneo ambayo yalikuwa yakitusumbua katika taifa hili ni maeneo ya vijijini. Wamama wengi wamepoteza ndoa zao kwa sababu ya kwenda kutafuta maji. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa muda mfupi umeweza kututoa hali ya upatikanaji wa maji kutoka chini ya 50% leo hapa Bunda mjini, kwa maana ya vijijini, kwa maana ya Mwibara pamoja na kwa mwenzetu hapa kaka yangu Getere, leo hii wanapata 74%. Mzee Getere aliingia bungeni, alikuwa anahitaji mradi wa Nyamswa. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan umenipa bilioni 8, kazi inafanyika. Piga makofi mengi sana ndugu zangu wa Nyamswa.
Pamoja na mazingira yaliyokuwepo, Rais Samia ameongoza nchi yetu na kuhakikisha umoja wa taifa letu unaendelea. Ameongoza nchi yetu na kuhakikisha inaendelea kuwa na amani. Ziko chokochoko nyingi, na mimi nataka leo niwaambie, chokochoko zile haziko kwa watu, ziko kwenye watu wachache wanaotumia mitandao ya kijamii. Naomba msome mitandao ile kwa uangalifu.
Maana kuna watu wachache sana ambao hawaridhiki na hayo, hawawezi kuisumbua nchi. Na mimi namwambia mgombea wetu ambaye ana nguvu na amefanya kazi kubwa na sasa ametembea karibu anamaliza nchi nzima, wala asibabaishwe na watu hao wachache. Hao watu wachache wale, hata ukifanya vizuri namna gani, tena kadri unavyofanya vizuri ndivyo wanavyonuna. Wao wananunia hata mafanikio, ndivyo walivyo.
Katika ilani yetu ndani ya Chama cha Mapinduzi sisi tuna sera za aina mbili. Sera ya kwanza ni maendeleo ya jamii, na sekta za maendeleo ya jamii ni maji, umeme, afya na elimu. Hayo maeneo manne ndiyo maendeleo ya jamii. Imani yetu kwamba tukimuweka mwanadamu mtu wa Bunda vizuri kwenye maeneo haya, basi mtu huyu atachangia vizuri kwenye uchumi wa Bunda, lakini uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunakwenda kumalizia kwenye maendeleo ya jamii, lakini pia tunaweka nguvu kwenye maendeleo ya kiuchumi. Na kwenye maendeleo ya kiuchumi tunazungumzia kilimo, tunazungumzia uvuvi, ufugaji, lakini pia njia za usafiri. Zote Chama cha Mapinduzi tunazifanyia kazi. Sasa kwa upande wa kilimo, miaka mitano iliyopita tulijitahidi sana katika maeneo mbalimbali nchini kujenga skimu za kumwagilia ili wakulima walime mara mbili kwa mwaka. Lakini vile vile tulitoa mbolea na pembejeo za ruzuku. Pembejeo za ruzuku ili mkulima atumie na azalishe kwa wingi. Na tunataka kuwashukuru Watanzania, hili limetoa matokeo mazuri, sekta ya kilimo imekuwa vizuri. Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 128, na maana tunakula na kinachobaki tunafanya biashara kwa nchi jirani tulizopakana nazo. Lakini nimemsikia Comrade Wasira akisema kuna skimu mbili ndani ya wilaya hii, lakini bado wangehitaji skimu nyingine pamoja na kujengwa mabwawa ya kumwagiliwa na vituo vya zana za kilimo. Nataka kuhakikishia kwamba katika ilani yetu tunatakiwa tuwe na vituo vya zana za kilimo, na mkoa wa Mara unakwenda kuwa na vituo hivyo. Kwa upande wa uvuvi, miaka mitano iliyopita tumeleta vizimba 47 ndani ya mkoa huu, ndani ya wilaya hii ya Bunda. Na hii ni ajira kwa vijana wetu. Vizimba 47 vya kufugia samaki, lakini pia tulijenga na mabwawa matano ya kufugia samaki. Na ni imani yangu kwamba vijana wanafanya kazi hiyo na wanapata riziki zao na wanaendesha maisha yao kupitia hapo. Hatutaishia hapo. Hatutaishia hapo. Ilani yetu kwa miaka mitano ijayo inazungumza tuongeze nguvu kwenye sekta ya uvuvi, lakini pia tuweke viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi pale ambapo mazao tutaona yapo mengi ya kutosheleza, tutafanya hivyo.
Wote tunayo habari, chagua CCM, rais chagua CCM, mbunge chagua CCM, diwani.
Na hatimaye ni Musoma mjini. Hapa pia Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa akisubiriwa kwa hamu na hamu.
Kuna umeme kwenye sehemu zingine ndani ya mji wa Tarime ina vitaa ambayo ni kama vijiji. Wananchi wa Tarime tunaomba tuweze kuunganishiwa umeme kwa bei ya REA na sio bei ile ya TANESCO kama ambao wako mjini. Tarime mjini oye! Walimu wa Tarime mjini wako hapa, wapo wamenipa ujumbe, wanakupenda sana, ila wanaomba wale ndugu zetu wanaojitolea, tunajua umetoa ajira kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu, wale wanaojitolea wapewe Kipaumbele.
Tulikuwa na changamoto ya miradi ya miji 28. Rorya Tarime hawakuwa ndani ya mradi wa miji 28. Miji ilikuwa inatajwa 16 peke yake. Ukasikia wabunge wa ukanda ule wanazungumza namna ya kupelekewa maji ya miradi ya miji 28. Tulikuwa tuna hoja kwamba tumezungukwa na ziwa, Mheshimiwa mgombea, lakini hatukuwa na maji mengi yanatokana na ziwa. Mama ukaelekeza waziri wa maji akatenga bilioni 134. Leo unapozungumza na wewe, mradi unajengwa, ndio mradi mkubwa kwa mkoa wa Mara na utakuwa unaongoza kwa kutoa maji wilaya ya Rorya na wilaya ya Tarime. Nani kama Dr. Samia?
Umeweza kuongeza fedha za TARURA katika kutengeneza barabara zetu kutoka bilioni 1.5 mpaka bilioni 3, ambapo bilioni 1 za tozo na milioni 500 fedha za mfuko wa jimbo. Nikupongeze Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, kwani tumeweza kuendelea kufungua mtandao wa barabara katika jimbo la Musoma mjini.
Kiuchumi tuna imani kwamba watu wa Musoma vijijini tuna kazi nne za kutoa ajira: kilimo, uvuvi, ufugaji, biashara. Kwa hiyo upande wa kilimo tunawekeza nguvu kwenye kilimo cha umwagiliaji, tukianzia na bonde la Bugwema na walioko pembezoni mwa ziwa Victoria, na tutachimba visima kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji.
Umeongoza katika marais waliopita kutafuta fedha katika maeneo mbalimbali, zinaenda kwenye vijiji, zinaenda kwenye vitongoji, zinaenda kwenye kata. Katika mkoa wa Mara hakuna mgombea udiwani atasimama hapa eti atuambie hana la kusema. La hasha. Hakuna mgombea ubunge atasimama hapa aseme hana la kusema. Kazi imefanyika na kazi inaonekana.
Ilani ya CCM 2025-2030 inabainisha kuwa CCM itatekeleza miradi mbalimbali katika mkoa wa Mara, ukiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, kiwanja cha ndege Serengeti Mara, miradi ya maji, kuboresha huduma za afya, elimu na sekta ya kilimo.
Mheshimiwa, nilikuomba uwanja wa Serengeti mji ule wa kitalii. Mheshimiwa, nakushukuru umetoa bilioni 1.5 na mkandarasi yuko site na michoro inadesainiwa. Utajenga uwanja mkubwa wa Serengeti, utaleta uchumi mkubwa katika mkoa wetu wa Mara. Changamoto ndogo tulionayo ni hizi barabara ambazo wabunge walikuwa wamesimama hapa wanalia. Kwa kweli hizi barabara zikikamilika katika mkoa wetu wa Mara, barabara ya Rorya Musoma vijijini kilomita 92, Rorya kilomita 52, Serengeti Nyamongo kilomita 58, Nata Serengeti kilomita 35. Hizi barabara mheshimiwa zimekuwa ni kero kubwa sana. Lakini kuombe ombi moja mheshimiwa, mgombea wetu wa urais, sisi mkoa wa Mara tungependa kuunganishwa na barabara ya rami na Arusha. Kwa kweli barabara hiyo itatuletea maendeleo makubwa, itatuletea uchumi mkubwa katika mkoa wetu wa Mara.
Unapokwenda kupiga kura tarehe 29, tafakari mambo ambayo yako mtaani kwako na uangalie chama bora chenye uwezo wa kuyatekeleza kwa matakwa ya sheria na taratibu zetu kwa mujibu wa ilani za vyama vyetu. Hapa Mara wamesimama wagombea wa nafasi ya ubunge, wameeleza uaminifu wa Daktari Samia katika kufanya kazi ya kuleta maendeleo, hakuwabagua. Na mimi nilipata heshima ya kuwa mwenezi mstaafu, nilikuja hapa, tulifanya mikutano, mlishuhudia wenyewe kazi na fedha alizozileta kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Mara. Jua ya kwamba ukitiki kwa Daktari Samia haujatiki tu kwa sababu ni mwana CCM, haujatiki tu kwa sababu ni mwanamke, bali umetiki maji, umetiki barabara, umetiki uwanja wa ndege, umetiki mashule, umetiki masomo. Kila jambo ambalo limeahidiwa, Daktari Samia ana uwezo wa kulitimiza.
Mama Samia ni mchapakazi, yote mnajua. Mama Samia ni msikivu, lakini Mama Samia ni mnyenyekevu, anasikiliza. Kwa nini tusiungane? Nataka niwaambie na hao wengine ambao tuko pamoja, tuje tuungane tarehe 29 Oktoba tukampe Mama Samia kura zote za kishindo aweze kutuongoza.
Naam, Uimarishaji wa miundombinu ni kuwarahisishia wananchi huduma za jamii. Ni kwa msingi huo, ilani ya CCM katika ukurasa wa 28 hadi 30 inabainisha kuwa CCM itaimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ikiwemo kuendelea kupanua na kuimarisha ujenzi wa barabara na madaraja, kuendelea na ujenzi wa miradi ya reli, kuimarisha bandari, vivuko na meli, na kuendelea kuimarisha usafiri wa anga.
Mara hapa ndani ya mkoa wa Mara, barabara tumeanza kuzijenga, nyingine ziko ilani, kwenye ilani hii mpya tutaendelea kuzijenga. Lakini pia tunatambua kwamba Mara kuna haja ya uwanja wa ndege wake kufanyiwa kazi. Tumetoa pesa kuutanua uwanja wa ndege awamu ya kwanza, lakini pia tutauendeleza mpaka ufikie viwango vya kutua ndege kubwa, ndege ambazo zitakuja Mara kibiashara. Vile vile kuna masuala ya bandari. Nilikuwa nanong'ona na makamu mwenyekiti mzee Wasira, kuna bandari ya zamani sana ambayo imeachwa kutumika na kuna bandari nyingine ambayo inatumika. Nataka niseme bandari ni kuendeleza usafiri kwenye maji. Bandari tutazifufua kwa sababu tayari pale Mwanza tumejenga meli kubwa ya MV Mwanza ambayo itasafiri kutoka Mwanza kuja hapa na kwenda kwa majirani zetu Uganda. Kwa hiyo bandari lazima tuzifufue, zipokee meli kubwa hizi na biashara iweze kushamiri ndani ya nchi yetu, ndani ya mikoa yetu. Lakini jengine kubwa zaidi, ndugu zangu, ni mradi wa reli ya SGR. Reli hii itatoka bandari ya Tanga na tuunganishe na moja bandari kubwa utakazozijenga hapa Musoma. Reli itatoka Tanga itapita Moshi, Arusha, moja kwa moja Musoma. Kwa hiyo reli hii na yenyewe inakuja na mapinduzi ya kiuchumi ndani ya mkoa huu.
Ndoto ya Dr. Samia ni kuona mkoa wa Mara wenye ustawi wa jamii ulio madhubuti na maisha bora kwa kila mwanamara.
Wamezungumzia maendeleo ya jamii kwa ujumla kwenye sekta ya afya, elimu, maji na umeme, ambako wamesema tumefanya vizuri sana, lakini bado kuna kazi ya kufanywa. Nataka niwaahidi kwa ilani mpya hii tunakwenda kumaliza maeneo ambayo maji hayajafika, umeme haujafika, lakini pia elimu, yale maeneo ambayo bado mashule hayajafika, lakini pia kwenye afya, maeneo ambayo vituo vya afya na zahanati hazijafika, tunakuja kumalizia kazi hiyo, pamoja na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Tunakuja kumalizia kazi hiyo, ndugu zangu, kwamba hapa kinachokosekana ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Ni kazi ambayo tunakuja kuifanya. Nataka niwaambie kupitia mradi wa TACTIC, serikali yenu inajenga Tanzania nzima stendi na masoko ili kutoa fursa kwa wafanya biashara ndogo ndogo waweze kufanya kazi zao.
Naam, kazi imebaki moja tu, nayo ni kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan na timu yake ya wabunge na madiwani ifikapo tarehe 29 Oktoba.
Hili bango ni mfano wa karatasi ya kupigia kura. Siku ya tarehe 29 utakapoenda kwenye kituo cha kupiga kura utapewa karatasi ya mfano huu. Sasa ukishafika ndani ya kituo utapewa kalamu. Wajibu wako wa kwanza, angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi, ile ambayo mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan ameishika. Baada ya hapo, angalia picha za wagombea. Yupo mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini yupo Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha rais. Baada ya kuona hiyo alama na picha, utachukua kalamu na kuweka alama ya tiki au vema ndani ya chumba. Vema hii isipitilize ili kura yako isiharibike. Wangapi mmenielewa watu wa Mara? Weka mikono juu namna hii. CCM oye!
Jambo la pili, utapewa karatasi ya kura ya mgombea udiwani wa kata. Wewe usihangaike, angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi, angalia na mgombea wako wa udiwani jina lake, mbele unaweka alama ya nini? Vema au tiki. CCM oye! Baada ya hapo utapewa karatasi ya ubunge. Angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi, jina la mgombea ubunge. Baada ya hapo utaangalia picha, unaweka alama ya nini? Ya vema au tiki. Wangapi watu wa Mara, Musoma, Serengeti, kote Tarime mmeelewa? Weka mikono juu namna hii.
Kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan ni kupigia kura maendeleo. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan.